Kwa masharti na usikosee hata moja. Umesikia?
Sawa.
Sharti langu la kwanza, nahitaji humu ndani ufuge kiumbe chochote nitakachoishi ndani yake.
Unamaanisha nini kuishi ndani yake?
Muda wangu wa kuishi katika muonekano huu umeisha, hivyo nikibadilisha muonekano wangu utaweza kuvumilia na kunitazama na utaogopa sana katika maisha yako.
Sawa. Sasa nitafuta kiumbe gani?
Tafuta paka mdogo, njiwa au samaki aliye hai.
Samaki aliye hai?
Ndiyo, utamuhifadhi kwenye ndoo au chombo chochote cha kuhifadhi maji. Ukipata kiumbe kimoja wapo, utamfuga humu ndani na mimi nitakuwa ndani yake kwenye kiumbe, hivyo utasikia sauti yangu kupitia kiumbe hiko pindi nikitaka kuongea na wewe. Pia itasaidia wale walionitafuta kutoisoma rada yao vizuri.
Sawa, nimekuelewa.
Sharti la pili, ndani ya chupa kuna vijiwe vya rangi. Kila ninapohitaji pesa nitakupa, na utakapopiga chini itageuka pesa, na utatumia kwenye mahitaji muhimu tu, na usimwambie mtu yeyote.
Sawa, asante sana.
Sharti la tatu na la mwisho, nahitaji baada ya siku 40 kuanzia siku ya kwanza uliofungua chupa na unipeleke baharini.
Bahari ya wapi?
Bahari yoyote, maana huko ndio ulimwengu wetu ulipo, na nikifika huko hataweza kunipata tena, na nguvu walizonipunguza zitarudi kama zamani. Sasa fanya haraka, kalete kiumbe nijifiche ndani yake, ili nisikamatwe na watesi wangu. Nimekurudishia fahamu zako, usije kurudia tena kosa.
Sawa, nimekuelewa, lakini nina swali moja tu.
Nishajua unataka kuuliza nini. Ni kuhusu wale watu waliojitambulisha kwako wakimtafuta ndugu yao.
Ha? Ndio maana walikuja mara tu uliponiambia unarudi kwenye chupa. Na umejuaje kama nataka kuuliza swali hilo?
Mimi nina uwezo wa kujua unachowaza, ndiyo maana nimekuamini kwa kuwa wewe hauna mawazo mabaya juu yangu. Pia wale sio ndugu zangu, bali ni adui zangu ambao ni majini mabaya.
Du, nimekwisha. Sasa watanzuru?
Hapana, wale wanafuata kile walichoagizwa tu. Wameagizwa kunitafuta mimi, wala sio wewe. Hivyo kuwa na amani kama jina lako.
Sawa, nimekuelewa.
Chukua vijiwe vitatu kwenye matumizi ya leo kabla sijarudi kwenye chupa.
Asante sana. Haya.
Sasa unaweza kwenda kutekeleza sharti la kwanza. Narudi kwenye chupa na uhifadhi vizuri.
Asante sana. Odi. Odi.
Karibu.
Ndugu yangu asante, nimefuata chupa zangu nikauze.
Sawa, we jamaa utakuja kuchanyikiwa. Siku sio nyingi.
Kwa nini ndugu yangu?
Jana nakuita pale umeacha makopo yako. Alafu unanijibu ovyo tu hata uleweki.
Nisamehe sana ndugu yangu. Nilipigwa najua sana hadi akili zikaruka. Nimekuja kukumbuka baadaye usiku sana.
Haina shida, kumbuka amtembea bure sio sana mkaa bure.
Hayana maji haya.
Hayana maji hayo.
Ah, baridi.
Oa, kilo ngapi?
Umefungua fungua zote?
Hamna maji mwanangu, eti naona chupa tupu hivyo.
Baridi baridi. Oh, kilo 8 hizo.
Kilo 8.
Kilo 8.
Sawa, tutie cheche basi.
Oh, hamna maji mwanangu.
Hamna maji.
Tumwage.
Mwage.
Mimi nawaamini mwanangu.
Sawa.
Unajua shilingi ngapi kilo 8?
Eh? Najua.
2,000.
2000.
2,000?
Ah, we brother, vipi we brother?
Soma bango bwana. Ah, hajaandika.
Ah, sawa.
2,000.
2000 mwanangu, ajala mwanangu.
Hapo hapo. 2,000 hapo mzee Mnyamwezi. Ajala wapi? 2,000 hapo kama kawa nini? Wote change.
Habari mkuu.
Salama. Nimewaona kwenye rada wamepotea.
Ni kweli mkuu, tulimuona kwenye rada yetu, lakini tulipofika kwenye eneo husika alipotea ghafla.
Sasa naongeza jeshi.
Mimi ndo jini Kikagula, nimekuja kumaliza kazi. Hizi kazi zenyewe ndo mwenyewe mpaka nimedumana hizi kazi. Nimefika. Nitaimaliza hiyo kazi, nitashirikiana na wenzangu. Mpo tayari?
Tupo tayari.
Mambo shemu.
Poa, ila sina ushemu na wewe.
Amani ana shida na wewe, yuko pale juu anakusubiri.
Kwa hiyo amekutuma, umeshakuwa jini siku hizi. Amwambie atafute kwanza pesa, akizipata ndo anitafute. Na mkono mtupu haulambwi.
Sawa, na wewe kumbuka, pesa sio kila kitu. Kuna siku utahitaji msaada wake.
Nenda zako bwana, usiniimbie ngonjera.
Amani unakuja kufanyaje huko Amani? Kuna mimaji huku?
Natafuta samaki.
Kwa samaki wa kula au wa mapambo?
Wa mapambo.
Kwa mapambo basi twende kwetu tukanunue.
Sawa, unapajua?
Twende, ndio, twende. Twende basi.
Sawa.
Tushafika.
Hapa kwa uhakika.
Kaka, mambo vipi?
Salama, karibuni.
Naomba samaki mmoja kwa pesa hii pamoja na chombo chake. Haraka tafadhali. Asante sana brother.
Asante.
Asante Zombi. Asante sana Zombi.
Kwa hiyo sasa unaniacha.
Nitakuja kwenu baadaye maana na haraka sana.
Ungechelewa kwa dakika chache ningekuwa mateka.
Tayari nimeleta samaki. Ingia ndani mwake.
Asante sana. Kwa sasa hutoniona tena, ila utakuwa unasikia sauti yangu.
Sawa.
Kuwa makini, maana jeshi baya limeongezeka. Nitakupa mbinu za kulikwepa, vinginevyo watakunywa damu yako.
Nifanyeje?